Salamander Tower
Kutoka Salamander Tower
tunakwenda kuzindua Dr.
tunakwenda kuzindua
Sweet. Mabibi na mabwana, tugoje tukati
kati kati
makofi.
Dr. Sweet, Dr.
Dr. Sweet wenye familia, wenye watoto ndio sehemu pekee tunakuja.
Sweet, tuko hapa. Vitu vyote vitamu, vitu vyote vitamu viko hapa Salamanda Tower.
Mabibi waandishi, Dr. Sweet, sisi na familia zetu.
Yes, waoneshe logo Dr. Sweet here.
Dr. Sweet hapa.
That is
Karibu kwenye keki tafadhali.
ni muda wa keki.
Muda wa keki, muda wa keki. Dr. Sweet, mabibi na mabwana,
Tuko na mkurugenzi wa GSM yuko hapa tuna.
kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha mama yetu Samia Suluhu Hassan, Ghali Bilal, mashallah, jazakallahu khair, mashallah, jazakallahu khair, mashallah, mashallah.
Yes. Thank you.
Makofi jamani. Waandishi mnakaribishwa kuja Dr. Sweet ukiwa na familia yako, watoto wametoka mkoani, unawaleta hapa kulambalamba.
Yes. Kula vitu vitamu.
Mwambie Masha
Yes.
Masha karibu.
Mashallah.
Na naweza nikawaongezea lingine, sio tu wake zao, wanaweza wakawa na michepuko yao pia.
Yeah. Waje hapa.
Tunawakaribisha, lakini mwezi ukiisha, sio sasa hivi watu wanafunga.
Kuna Dr. Sweet.
Dr. Siti ni kiboko, tajiri ana mbambamba, tajiri kamaliza na mzigo huu hapa jamani.
Sweet.
Tajiri kaondoka.
Njoo.
Very nice. Na nataka niwaambie waandishi wa habari kwa mara ya kwanza leo tumemrejesha ndugu yetu Mwijaku katika timu ya wananchi. Atulie huku.
Kabisa.
Njaa ingemuua kule.
Sio njaa kule angekufa, maana kule tajiri naye pia yuko TikTok. Tajiri ashindana kuja kucheza TikTok. Njaa itakuja kuua, utulie huku,
Jamani,
Umerudi.
uache ubishi.
naomba tusikilizane.
Waga anabisha vitu ambavyo vinamkuta.
Kutoka Salamander Tower ambao jengo pekee kwa sasa hivi mjini litakuwa linapatikana huduma ambao hatukuizoea kuipata sehemu ya ghorofa ambao refu.
Sawa. Dr. Yes.
Dr. Sweet tumeizindua leo nikiwa kama mwanafamilia wa GSM. Kama mwanafamilia wa GSM, Silent Ocean, lakini ukiacha Silent Ocean
Ghafla amekuwa mwana wa familia. Mpaka muda huu.
Kilimanjaro Cargo.
Ghafla amekuwa mwana wa familia. Sasa tunaomba ndio utulie huko, hamna kuhangaika.
nimo ndani. Nasemaje?
Maana uchelewe kwenda Jangwa Sua kamkuu.
Nasemaje? Na
Bane, na tumeambiwa kwamba hizi kanzu zetu za bei rahisi hazitaki tu tukavae kanzu panaitwa perfect
Ndio.
kanzu.
kanzu.
Kesho tutakuwa pale.
Hizi za bei rahisi
Baibui ziko huko. Baibui yani itaenda sambamba na hii.
kanzu ya Mwijaku
Sitataka mbambamba, nitaenda sambamba na Baba Levo.
ilikuwa ni nyeupe mpaka imekuwa rangi ya maziwa. Ishakata hivi.
Na ndugu yangu mwaka jana tulipofuturu alikuja na kanzu hii, mwaka huu na kanzu hii, anakwenda kuifukia.
Ndio maana tumeambiwa tukachukue, naenda kuifikia, tunaenda kuchukua perfect kanzu.
Nikumbatie, nikumbatie.
Perfect kanzu. Bwana,
Mimi nimemkaribisha kwa sababu karudia kanzu.
mimi ni wa hapa.
Tajiri alikuwa mtaki, amerudia kanzu.
Ngoja, mimi ni wa hapa. Mwijaku alikuwa na mdomo. Alikuwa na mdomo anaongea na kila kitu. Leo tumemwombea radhi kwa tajiri, tumemwambia ni kijana. Alikuwa anaongea kwa sababu ya njaa, njaa ingemuua. Tumemwombea radhi na tumemrudisha kwa wananchi. Aje huku apate riziki. Na tajiri katoa go ahead.
Kabisa.
Kuanzia mwezi huu unaokuja Mwijaku anarudi kwenye payroll ya GSM. Na leo tumezindua hapa Dr. Sweet ambao kazi kubwa wanauza vitu vyote vitamu vitamu.
Kama balozi hai.
Kwa sasa hivi analipwa na watu wa Yanga.
Mimi nalipwa na Silent Ocean, nalipwa na GSM, nalipwa na Kilimanjaro Star Cargo, lakini nalipwa pia na Dr.
Sasa na GSM
Sweet.
Dr. Siti ndo kiboko kabisa.
Kone hela hii ni mshahara, mimi nina familia yangu ni mshahara.
ameshawakana. Ameshawakana.
Na ndugu yangu sasa hivi nimepewa maelekezo na mkurugenzi nimfundishe kuandika proposal.
Na sawa. Hiyo sio mbaya.
Umejua sasa hivi utajua, nitakuelekeza.
Na soon mimi ndo kazi yangu kumsilimisha. Nimemsilimisha huku na soon atamkataa kirandake. Na
Kila ndani atamwacha.
Thubutu potea hapo, unakosea.
nakwambia, nakuhakikishia.
Yule ndo msanii bora, ndo msanii bora.
Moyo wenu ukweli unao. Moyo
Nakuhakikishia.
Yule ndo msanii bora.
wenu ukweli unao.
Soon atamkataa kirandake.
Moyo wenu ukweli unao.
Omari Nyembo, naomba niongee na Omari Nyembo.
Hapo alikuwa anatamani anataka lakini aongezee anatamani.
Omari Nyembo, Omari Nyembo, ukiwa kama mwanamuziki, lakini mbali ya kuwa mwanamuziki ni kijana ambaye umewafungulia vijana wengi opportunity. Leo tumefungua Dr. Sweet. Una neno gani hasa kwa vijana wenye familia? Una neno gani la busara kwao?
Dr. Sweet inapatikana Salamander Tower. Salamander Tower ni jengo ambalo liko under GSM Group of Company.
Ndio.
Samora, toa Samora.
Na Dr. Sweet pia ni moja ya partners wetu hapa. Kwa hiyo watu wakija hapa ndio kama hivi unavyoona kuna mambo ya utamu, ukitaka sijui kushop maduka yote, na kipindi hichi cha Ramadhani mpaka sikukuu maduka yote yako wazi mpaka saa 6 usiku.
Yeah.
Kumekuwa
Kwa hiyo unaweza ukaja kushop hapa saa 6 usiku, lakini wakati huo unaendelea kupata vitu vitamu vitamu.
chini, kumekuwa na watu wa mkoani, sisi tunatoka mkoani, wamekuwa wakihitaji sana, wakiangalia kwenye maduka yetu ya nguo, ya viatu, wanatamani vitu lakini wako mkoani. Kuna utaratibu wote wa online kuweza kununua.
Mikoani, lakini kuna maduka kweli.
Kazura mimba hakuna. Sasa je, wakiingia online wanaweza kupata vipi?
Tunataka tuanze kufanya Delivery.
Yes.
Lakini mtu akipenda kitu ameona kwenye page zile za GSM Mall mfano, anaweza kusema anataka kitu fulani, ana DM watu wetu wa promotion desk, wanamjibu na anaweza kutumiwa, haina shida.
Marketing, yes. Lakini pia kwa GSM iko kila sehemu na I know that. Kama mtu yuko kanda ya ziwa maduka tunayo. Unaona bana, kama uko ya Dodoma kanda ya kati wapo, kanda huko juu yapo, visiwani tupo.
Dodoma yapo, Arusha yapo, Zanzibar,
Kwa Kazula mimba tunavyojua.
yumo juu.
Yes, Kazula mimba.
Anaposema tupo, yani na yeye part of.
Yes.
Hata mimi nimo ndani ya pati, mkurugenzi umemsikia?
Umerudi, umerudishwa leo.
Nimerudi, nimekuwa ndani ya pati. Sasa hili la mwisho, hili la mwisho, hili la mwisho.
Angekufa kule na njaa. Kule kulikuwa kuna mchezo angekufa.
Ngoja nimalize hili la mwisho.
Jaje muua.
Kumekuwa kwanza wafanyabiashara tumeona leo tumefuturu, lakini tumeona wafanyabiashara na tumeona wingi la wafanyabiashara vijana.
Na kilandagi ataama kwa kilandagi.
Hii ni siri gani Silent Ocean kufanya biashara na vijana? Kwa sababu sisi tutegemea wafanyabiashara wengi wanakuwa wazee, lakini leo tumeona vijana kwa wingi sana. Kuna usiri gani kati ya Silent Ocean au makampuni ya Silent na Kilimanjaro Star Cargo hapa? Kuna usiri gani na vijana kufunguka kufanya biashara?
Kwa sababu mmiliki mwenyewe wa kampuni kijana.
Yeah.
Kwa hiyo kama ameweza kuzisimamia ndoto zake na amefika hapo alipo, kwa nini asiwape nafasi vijana na ameajiri vijana wengi?
Asiwashawishi na yes. Yes.
Lakini vijana ndo nguvu kazi ya kesho, au tuseme ndo nguvu kazi ya taifa na ndo future ya kesho. Na wazee wengi wanafanya biashara, lakini pia wengi wameamua kuweka mikono yao mbele.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri unakuta kuna wazee wengine
Hiyo ndo siri.
Hiyo ndio siri.
wapo, wazee wengine wameamua kuwapa tu, wamewapa vijana kazi.
Yote kaongea, hiyo ndo siri kwamba sasa hivi wazee wamepumzika, wanawafundisha vijana kazi. Yes.
Tuje swali lako, tuje kwako wewe binafsi. Ommy Dimpoz, siku hizi mbili tatu umeonekana umejaribu kutuonyesha real life yako. Unaishi maisha expensive sana.
Hela ni nyingi, hela ni nyingi.
Hela nyingi, carpet lile hadi leo bado watu wanalijadili. Manyoya sijui ya nini ya mnyama gani.
Kwanza ile video
Ukija GSM Home unaweza kupata sasa hayo manyoya
maneno
Inapatikana eh?
of course.
Na ile mikochi, misofa ile minini ile yote inapatikana.
yote ipo.
Sasa unangoja nini kuoa sasa?
Tena ukipanda hapo ghorofa ngapi? Kaka, hapo sasa ndo kwenye mziki hapo.
Ah, uzuri na mimi.
Unajua kuna time ukikaa mara wakati unavyofikiria tu mchukue mtu mweke ndani, unasikia wenzako wameachana, unajiuliza kuna nini huku?
Ameacha res. Yeah.
Ndio maana utakuoa.
Na mimi mwenyewe simshauri aoe.
Lakini inshallah mimi nakufuatilia sana.
Watakuja kuchukua nyota.
Oh,
Nimeona kila siku penzi lako linazidi kuwa tamu.
Kabisa, niulize siri nini?
Nitakwambia kwa sababu gani?
Sema mkubwa huyo anaficha ficha sana.
Nitakwambia kwa sababu gani? Kwa sababu MWIJAKU, yule mwanamke ndo mwenye hela.
Sasa.
Kwa MWIJAKU sawa.
Sasa mimi niko GSM mimi na mwanamke naenda kwa naye.
Umerudishwa leo, tulia.
Ah, siani nimesha umetoka hadi simu siani.
Sasa hivi unavurugana, sasa hivi unavurugana.
Na nani?
MWIJAKU akipata hela, sababu sasa hivi MWIJAKU ananyenyekea kwa sababu hana kitu. Mwanamke ndo mwenye hela, anamlea, analipa makodi na kila kitu.
Na hiyo sunna, hiyo ni sunna.
Sasa hivi anapata hela.
Kama Bi Khadija, Mtume Muhammad alimuoa Bi Khadija kwa sababu Bi Khadija alikuwa na pesa.
Sosona wewe aliyokubwa
Mmoja na mimi nimefuata kwa sababu ya mtoto wangu.
Bana, mimi naomba kitu kimoja. Sasa muende Dr.
Ndio.
Sweet mchague ice cream
Tunazotaka eh?
tunazokula yeye.
kule na waandishi wote
Jamani waandishi, naomba mtufuate. Leo sisi ndio tutakuwa tunazungumza hapa.
Kwa ajili ya kuna nini?
Kabla hatujaenda kwa Mreza.
Tunaomba kama kuna uwezekano mtuwekee hizo nani sweet tuweze kuna nini.
Jamani, tupo Dr. Sweet kama tulivyowaambia, na sisi ndio mabalozi hapa halali ndani ya hili jengo.
Ice cream za kila aina. Yaani nionjeshe hiyo hapo.
Niekee zote na biskuti.
Hawezi kuweka vyote nawe.
Vyote. Bwana, mnamuona hapo kasimama ni balozi na ndio nipo naonja hapa kama ifuatavyo. Wewe, mbona kasa unanionyesha?
Hii inaitwa nini?
Huyo mpe.
Familia onja hii.
Ana ugonjwa wa kisukari, mpe huyo. Ana kisukari, ana pressure.
Unaweza ukanifamilia ukanikubalia kidogo nikatekea tena.
Wewe niwekee mimi.
Hii wanasema ni ice cream ambayo inaweza kukuliwa na mtu hata kama ana kisukari. For the first time unaipata ndani ya Dr. Sweet.
Uzuri hapa una test kabla hujachukua oda yako, umeipackage una test.
Penda hiyo.
Unapo test unasema hiki kinafaa au hakifai.
Nyingine
Ukiona kinafaa unalipia, unachukua. Na uzuri hapo unaweza kuja na familia yako, wewe juu una shop, unaacha watoto hapo kwenye viti, kuna sehemu za kupumzika watoto.
wanakula.
Wewe una shop zako, ukishuka hapo unaondoka zako taratibu, hautoki jasho. Waandishi mnaona wenyewe mko poa eh? Mmepoa.
Hii inaitwa cappuccino. Tulia ya kwako vipi?
Ya kwangu.
Ndio tutangaze huku. Hii inaitwa cappuccino hii.
Wewe utatengeneza sumu, unakula mno, utatengeneza sumu.
Tamu sana.
Sasa vitu anavyokula, amekula ambayo ya mtu mwenye kisukari, anakula cappuccino. Unapoenda unatengeneza bomu.
Naomba hiyo ya kijani.
Ah!
Kuna ice cream ya kijani hapo.
Naomba oya, naomba mniheshimu hiyo msije mkamuua.
Dr. Sweet. Naomba hiyo ya kijani, usimsikize mimi ndio nimemuita.
Usije ukampa wewe. Ni mzigo wangu. Shauri yako. Akayajua hiyo. Mzigo wangu hapo hivi. Mimi nimechagua tano. Na hiyo hapo. Ile
Na mimi
mafu.
Hiyo ni
Wewe hiyo nani? Wewe chukua. Wewe. Move move. Mwana ile.
na mimi naomba hivyo.
Move move.
Sio.
Bwana, hii ni move move ambao mnaita pok pak pak.
Inaitwa mo. Sio mo.
Pok pok.
Pok.
Hii pok pok. Mwana sasa hii vanilla unachanganya na pok pok hivi.
Vanilla.
Zinavuliwa, njoo kuonyesha. Namna ya kula. Unachanganya hivi, ukishachanganya.
Anaangusha kwenye kaa. Jamani ameshika na
Umeona? Ukishachanganya umeona una taste. There you go.
very nice.
Inabidi Harmonize amlete Kajala hapo.
Kabisa.
Nani?
Na kwenye harusi tutamuita.
Hatakwi. Hatakwi.
Maneno yako washarudiana kwa taarifa yako.
Hatakwi.
Nakwambia washarudiana. Siri nakwambia mimi hapa.
Hatakwi. Hatakwi.
Nimeongea na Kajala.
Hatakwi. Hatakwi.
Kajala break hazishiki pale.
Bwana,
Hiyo siri nakuibia, Kajala break hazishiki.
nilichogundua Kirandage hatakwi.
Mmeona Dr. Sweet, Mheshimiwa Muheza anachukua kwa sababu ya familia.
Mheshimiwa
Wa Muheza anachukua kwa sababu ya familia. Umeionaje wanasema Dr. Sweet na una test, umeonaje test zao?
Kali unyama kabisa, unyama mkali kabisa.
Unyama. Unawaambiaje wane familia? Watu wengi tuna watoto, tunakosa sehemu za kazi zenye stara. Unawaambiaje watu familia wakiwa wanakuja kwenye duka la Salama?
Hii ndio sehemu yao, hii ndio sehemu yao. Uzuri wa Salamanda kuna maduka, unaweza mama akaja akashop vitu vyake,
wakati watoto wanaendelea kula kuenjoy hapo.
kijana mkubwa mkubwa akashop vitu vyake, baba akashop vitu vyake, wakati watoto wamekaa hapa wanapiga zao ice. Yaani kama hapa Salamanda pamekamilika hivi.
Wanasema full package watoto wa mjini. Na
Usimwangushie nani kiongozi ice cream nakujua.
mimi ni miongoni mwa watu ambao najua ndoto zake za anapoelekea na alipotoka.
Mbona unataka kumwambia?
Siwezi kumuunganisha hata nikimchafua hivi, hawezi kufanya kitu. Muulize mbunge huyu hapa anaposema.
Umchafue.
Hata nimchafue najua anapoelekea na alipotoka. Muulize huyu kama anadanganya.
Basi sawa.
Lakini leo tumekurudisha kwenye line, kwa hiyo
Nipo vizuri eh? Kabisa. Nimshukuru Bwana FA miongoni mwa vijana ambao waliosimama kidete kuhakikisha hapana wewe hamna ulichofanya wewe Zamwamwa.
Mimi pia mimi nimekuombea radhi. Nimekuombea radhi.
Bwana, naomba nimshukuru Bwana FA alikaa kidete na mkurugenzi masaa matatu amekaa na Ghalib, wamekaa wanabishana, anasema hapana, MWIJAKU ni kijana anatakiwa tuwe naye, ni Mtanzania na amepambana mpaka mwisho.
Kuombea radhi.
Leo rasmi nimerudi ndani ya Salamanda Tower na taradadi huku Silent, huku GSM, huku Dr.
GSM
Sweet, na redemka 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 mpaka chini. Tumbo linampa shida ndugu yangu.
So MWIJAKU kuwa na Baba Levo kwenye kazi pamoja unaichukuliaje? Kufanya kazi na Baba Levo pamoja.
Nani?
Hela ni hela tu.
Unazungumzia mambo ya hela tena, kwa hela kuna nini?
Wewe ni mifuko iliyojaa.
Nataka nikuhakikishie MWIJAKU kwenye hela. Stop hapo. Utaona. Yaani Kirandage ataona suti tu inapepea.
Nichukue nafasi hii nimwambie kabisa Kajala, hapa ndio sehemu ambayo siku ya kwanza rasmi baada ya wakiamua kuweka wazi mahusiano yao ndio tutakuja hapa, tutakata keki, tutakula ice cream.
Na mimi nataka nimwambie Kajala
Mimi nimpongeze Kajala, amekuwa na busara sana, ni mtu mwelewa, anaelewa nini anafanya, amekuwa hayupo kwenye maadili.
akijichanganya kurudi Kajala, kitakachomkuta akirudi.
Wewe unataka yule aishi kuwa single, manake humtakii mema wewe.
Nani?
Wewe humtakii mema Kajala.
Wewe unajuaje Kajala ni single?
Sasa kama unapambana Kajala sio, basi nenda wewe kwa Harmonize.
Wewe unajuaje Kajala ni single? Wewe unajua Kajala ni single?
Wewe unapambana mwanamke mwezio.
Wewe unajua Kajala ni single?
Sasa kwa nini unataka arudi kwa mwenzie?
Na wewe kwani unamlazimisha? Si uende wewe.
Wanapendana.
Nenda.
Wewe ndio hutaki ndio uende, wale wanapendana.
Nasema
Mimi nimpongeze Kajala, wallahi Kajala kufanya kitu kubwa sana.
Gari lenyewe la mchongo.
Kajala
Amesharudi.
Gari lenyewe la mchongo, gari liko South.
Ipo boda, ipo nani?
nini?
Mbeya tayari.
Haiwezi.
Ile gari.
Ishavuka Mbeya.
Amna ile gari.
Nakupa siri.
Imeshavuka Mbeya.
Amemtuma mtu aende akaeke nani plate namba moja Kajala ili abembelezwe.
Kama rais nenda, kama rais naye nenda kaeke.
Ah bwana, hapana.
Kama rais naye kaeke.
Tajiri cockroach.
Ile gari ilikuwaga Mwanza ile.
Yaani
Haijakuwa Mwanza. Mnafananisha iliyokuwa Mwanza nyeupe.
hai ilikuwa Mwanza ndio ile.
Ile nyeupe, ile gari.
Ile ilikuwa Mwanza.
Kali sana.
Na
Ah, hapana, Kilandage wewe utatoka kwa Kilandage soon.
Nani atoke?
wewe
Wewe.
Mimi nije kwa mpumbavu huyo haramia.
Baba ndo haya mangamngamu.
utakuta ujanja.
Kwa haramia huyo.
Diamond ana hela.
Balevo mapele mangamngamu.
Mpumbavu huyo msanii wako.
Mapele mangamngamu.
Mpumbavu.
Baba leo.
Huyo msanii wako mpumbavu haniwezi kwa chochote. Ana hela gani?
Hapana.
Diamond ana hela kushinda mimi?
Ana hela.
Ana hela gani? Mpumbavu.
Nimeshuhudia
Diamond ana hela kushinda mimi?
message za MWIJAKU
Ana mikopo.
Wewe hawezi.
kuomba hela. Nani ana?
Bosi na majumba kibao na unajua.
Nyumba sio za kwako.
Sio za kwako.
Nakutuma.
Juzi amenunua kiwanja Kawe.
Na anajenga kila siku.
Amenunua kiwanja Kawe mbele yangu.
Mimi nawatuma nyinyi wawili, nawatuma. Kamwambieni Diamond hana hela kulipa na niko tayari kumkopa. Mimi hapa niko tayari kumkopa. Afanye biashara.
Unataka kukopa? Tunakopata.
Ona kanzu amerudia.
Hai, kwa sababu ameappreciate huku
Sio ame appreciate.
Wewe ni mbwewe.
kutokana kuna mambo ya Yanga.
Chukueni mic.